Ndiyo. Ndiyo bana. Ndiyo.
Watu 35 wamekamatwa na jeshi la polisi mkoani Dodoma kwa tuhuma za kukutwa na kilogramu 51.16 za dawa za kulevya baada ya kufanyika kwa msako mkali wa mwezi Novemba hadi Januari mwaka 2023. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi wa polisi Martin Otieno amesema miongoni mwa waliokamatwa ni wauzaji na watumiaji wa dawa hizo.
Katika kipindi hiki cha Novemba hadi Januari, polisi mkoa wa Dodoma tumefanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa 54 wa makosa mbalimbali kama ya wizi, uvunjaji, lakini pia wengine wamepatikana bidhaa za bandia, wengine tumewakamata na madawa ya kulevya. Na tumeweza kuokoa mali ambazo zilikuwa zimeibiwa mkononi mwa wahalifu. Tukija upande wa madawa ya kulevya, jumla ya watuhumiwa 35 tumewakamata na madawa ya kulevya ambao wengine ni watumiaji na wauzaji wa madawa ya kulevya, na kiasi ambacho kimekamatwa ni takriban kilogramu 51.16. Lakini wapo watuhumiwa 13 ambao tumewakamata kwa kukutwa na mali za wizi, ambao tumefanikiwa kukamata laptops 18 ambazo ni mali za wizi, lakini pia sukari mifuko 96 ambao ni mali ya wizi. Huyu dereva aliiba hii mifuko hapa Dodoma, lakini tumefanikiwa kumkamata mkoa wa Ruvuma kule wilaya ya Nyasa. Lakini pia tumefanikiwa kukamata nyaya za umeme, drum moja ya mita 100 ile pale yenye urefu wa mita 500 na watuhumiwa wawili nao tunawashikilia. Lakini tumefanikiwa pia kukamata pikipiki moja aina ya Boxer. Hii pikipiki iliibwa maeneo ya Ihumwa, lakini tukawa tumeikamata maeneo ya Bahi ikiwa inasafirishwa kuelekea Manyoni wilayani mkoa wa Singida. Lakini pia katika misako mbalimbali tumefanikiwa kukamata mafuta ya diesel yapatayo lita kama 80 na pikipiki mbili hizi hapa ambazo pia zilikuwa zinatumika katika kusafirisha haya mafuta ya wizi katika huu mradi wa SGR. Lakini sambamba na hilo pia tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne. Watuhumiwa wanne hawa walikuwa wanajihusisha na uvamizi katika vituo vya mafuta pamoja na maduka ya mawakala wa fedha maeneo ya Chamwino, Kongwa pamoja na Gairo mkoa wa Morogoro. Lakini hawa watuhumiwa hapa tuliwakamata wakiwa na silaha zile pale nne ambazo zimetengenezwa kienyeji, zinatumia risasi aina ya shotgun. Silaha hizi ndizo ambazo zilikuwa zinatumika na wahalifu ambao tumewakamata wapatao wanne. Wahalifu hawa walikuwa wanajihusisha kwenye uvamizi wa vituo mbalimbali vya petrol station hapa Dodoma, lakini pia Gairo na maeneo mengine Dar es Salaam na maeneo mengine ya Morogoro. Kwa hiyo ni jumla hizi silaha tatu tulizikamata na hao watuhumiwa watatu. Lakini hii silaha hii ni kati ya silaha wakati wamefanya uporaji. Hii ilikuwa ni katika petrol station ya Buigiri pale Chamwino, waliweza kumpora mlinzi ambaye alikuwa ni mlinzi katika hiyo petrol station, wakaenda, lakini pia tulivyowakamata tayari walikuwa wameshaikata kwa ajili ya kufanyia matumizi yao ya kiuhalifu. Lakini bahati nzuri askari wetu mahiri tuliwakamata na tayari wako mbaroni na taratibu za kisheria zinaendelea ili basi mwisho wa siku waweze kufikishwa mahakamani. Pamoja na hichi kisu tuliwakamata nayo pia. Lakini hapa haya ndio madumu ya diesel yapatao lita 80 ambayo tumeikamata katika mradi wa SGR. Lakini watuhumiwa hawa baada wakati jitihada za kuwakamata walikimbia wakatelekeza hizi pikipiki mbili, na haya madumu ya mafuta yapatao lita 80 ni madumu ni mafuta aina ya diesel. Kwa hiyo na hizi pikipiki mbili hizi ndio walikuwa wanatumia kufanyia katika kusafirisha haya madumu, lakini kwa bahati mbaya walikimbia na kutelekeza hizi pikipiki. Kwa hiyo niwaombe wamiliki wa hizi pikipiki, namba zinaonekana hapo, wajisalimishe ili waweze kutuambia ni akina nani ambao walikuwa wamewapa hizi pikipiki, ili tuweze kuwabaini na kuwakamata ili sheria ziweze kuchukua mkondo wake.